Jumamosi kubwa, the big Saturday, Jumamosi kubwa. Ibada inaanza kuanzia majira ya saa 4 za asubuhi. Hii inamaanisha kwamba ikiwa tumekuombea kwa masafa toka mahali hapa redioni Dodoma FM 98.4 na hujapata imani ya kutosha kupokea muujiza wako, basi fika katika ibada yetu ya Jumamosi, ibada maalum kabisa. Pale utasikia neno la Mungu na utaombewa. Na siku hiyo ni maalum kabisa kuonana na watumishi wa Mungu, Mchungaji Emmanuel, Mchungaji Kathleen takuwepo siku ya Jumamosi. Na ukiwa unahitaji kutuona ana kwa ana, basi tutaweza kukuhudumia. Karibu sana Jumamosi hii kuanzia majira ya saa 4 za asubuhi, na Mungu akubariki sana. Bwana asifiwe. Wapendwa, pamoja nami mahali hapa studio katika siku ya leo katika ibada hii ya neno la Mungu na maombezi, si mwingine bali ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Chemichemi za Uzima, mwalimu wa neno la Mungu, mchungaji aliitwa katika huduma ya uchungaji, lakini ni nabii kwa sababu Mungu amempa huduma ya nabii. Nami hupenda kumwita nabii wa kweli wa nyakati za mwisho, kwa sababu wapo manabii wengi wa uongo. Na leo mtu wa Mungu umepata neema, umepata neema ya kwamba yuko pamoja nawe mahali hapa studio na nalo neno la Bwana kwa ajili yako. Na wakati huu ninakusihi sana kuwa makini kusikia kile ambacho anakisema, na ataomba pia kwa ajili yako. Wakati huu moja kwa moja ninakwenda kuomba ili nimpe nafasi Daktari Emmanuel Manuele akuletee neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, nasema asante kwa ajili ya usiku wa baraka ambao Mungu umetupa. Baba, tuko mahali hapa ni kwa neema yako. Tuko mahali hapa Baba ni kwa shauri lako, kwa sababu tunajua ya kwamba yuko mtu ambaye unataka usiku wa leo aisikie sauti yako Mungu. Tunajua ya kwamba yuko mtu ambaye unataka kumponya katika usiku wa leo. Yuko mtu ambaye unataka kumfungua. Yuko mtu ambaye unataka apokee muujiza katika usiku wa leo. Basi nami nasia kwamba Baba, kila ambaye anaisikia sauti hii, fungua masikio yake ya rohoni na ya mwilini, ili apate kusikia na kupokea kutoka kwako. Na mtumishi wako Baba, mpake mafuta, tumie kama chombo kwa ajili ya kusema na watu wako. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Karibu sana mchungaji.